Wizara ya Wanyamapori imeimarisha shughuli za kulipia fidia kwa waathiriwa wa mizozo kati ya binadamu na wanyamapori ili kulipia fidia idadi kubwa ya waathiriwa. Katibu katika wizara hiyo Tobiko Naiyoma amesema kitengo hicho kimetenga kima cha shilingi milioni 900 huku ikiendelea na shughuli ya kuandaa orodha ya waathiriwa wanaofaa kufidiwa. Haya yanajiri huku waathiriwa wengi wakiendelea kutaabika na kulalamika kwamba licha yao kuwasilisha malalamishi yao na hata majina yao kuorodheshwa kwenye orodha ya wale wanaofaa kulipwa fidia bado hawajapata haki yao. Lakini kwa sasa wizara imehakikisha kwamba wakati huu zoezi hilo litashughulikiwa inavyofaa.
Our target is to do 100 million trees. We have gone to Bomet County, Baringo County, Nandi County. The other day we were in Mount Elgon, Swan, and today and tomorrow we're in Kiambu County. A school has about 500 students. If each one does 500 today, they go to their homes and plant another one tree. That is another 500 trees. So by the end of, it won't even take us 5 years to get to that target.
The importance of this exercise is to ensure that, one, there was a presidential directive of planting trees, and therefore this is as a result of that. Number two, it is to empower our young girls to make sure, because they are the future of this country, we give them the required skills to make sure that even in future, wherever they will go, they will be able to plant trees and take care of them.
Since we have been donated a 10,000 liter of tank, we are going to ensure that we water the trees for the purpose of rain, to attract rain and to ensure that our environment, it is not bare.
Na hatimaye tumalize na taarifa hii. Shirikisho la waajiri humu nchini FKE linataka mabadiliko kufanywa.